Hakikisha kwamba watoto wanapata elimu ya dini. Msingi wa dini unategemea miaka 10 ijayo Minyuge iweje? Minyuge ijayo uchafu, sio hivyo? Minyuge ijayo utovu wa maadili, utovu wa nidhamu, mmomonyoko wa maadili ukithiri. Hapana, mashehe lazima mkaze buti, muendelee kusomesha dini ya Mwenyezi Mungu. Acheni mchezo kabisa, mashehe wangu. Mashehe wangu, kazeni buti. Mwenyezi Mungu ndo mlipaji bora na ndo atakaye walipa nyie kwa kuwasomesha watoto hawa dini, Qur'ani, fiqh, hadithi, sira, wakaielewa. Baadaye unajenga umma nzuri hapa mbele, umma ambao utakuwa na elimu ya dini, umma ambao watakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, umma ambayo watakuwa watu wema katika jamii.
Na mtumi wake kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kweli anasema hii ni neema ambaye ile ambaye la tahtasbu, yani ambaye haina kipingamizi, yani ni neema ile ambayo Mwenyezi Mungu anakuruzuku pasina wewe kupata tabu yoyote. Mwenyezi Mungu anawanusuru waja wake pale ambapo wakipata shida.
Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum karimu qaum faakrimu, pindi akiwajieni mtukufu wa watu basi mkirimuni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu ni akina nani? Watukufu ndo kama hawa, aswaliwe Mtume Muhammad. Watukufu wetu pale ambapo wakifika, wale ambao wanahangaikia jambo la Mwenyezi Mungu pia kutuhimiza katika mema, hawa ndo watukufu wetu. Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri.
Amin, amin.
Mapenzi yetu ni mapenzi ya Allah Subhanahu. Ugeni ukisha kufikia, hiyo ni nuru ya Allah Subhanahu. Ni jambo la kushukuru, na pia sisi tumefurahi kujiwa na wageni, tumefurahi sana kwa haya yaliyoongelewa. Ndugu zangu Waislamu, ni tuyafanyie kazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu na yeye naye alisema kwamba watakaye kuja wageni basi jisikieni mko huru, na wale wageni watachoteni yaliyoko pale wakapelekeni kule.